Usije ukajidanganya kama hupendi maonyo, unapenda uachwe uende unavyotaka, utapotea. Utapotelea mbali. Utakuwa mtu wa kulaumu kwa sababu hutaki kuonywa. Lazima ili kanisa lisonge mbele, lazima watu tukubali kuonywa. Haleluya. Haleluya. Lazima tukubali kuonywa. Angalia maneno mengine Yesu anaomwambia Paulo. Mtu mzima huyo, lakini angalia Yesu maneno anaomwambia. Mathayo 16:21.
Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake
Alianza kwanza kuwaonya. Alijua mapungufu yao. Ni watu wanaotembea nao, lakini Yesu anawaonya. Sasa wanafunzi wanaonywa na Yesu waliotembea naye. Yaani hawa walikuwa pamoja na Mungu. Wanatembea na Mungu, walikuwa wanakubali kuonywa.
ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema,
Yaani Petro anatumia ile nafasi ya ukubwa wake, anamuita Yesu, anamkemea. Kwa sababu gani? Hana ufahamu, hayajui ya Mungu, hajui mipango ya Mungu. Anamkemea Yesu. Angalia kilichompata.
"Hasha Bwana, haya hayatakupata." Akageuka akamwambia Petro, "Nenda nyuma yangu Shetani, u kikwazo kwangu,
Hivi kweli mchungaji Peter aje hapa maisha sasa amwambie ninavyojua mioyo yetu, labda nichukulie haya umri wangu, aniambie we mchungaji Mbaga rudi nyuma, we kikwazo shetani kwangu. Naweza nisikanyage hapa. Haleluya. Naweza nikamwambia kaa na kanisa lako. Kwa sababu gani? Sipendi maonyo, sitaki kuonywa. Lakini kama nataka kuonywa, kwa nini nitajikaa, nitajitafakari? Kwa nini ameniambia wewe ni kikwazo? Maana yake amejua udhaifu ndani yangu.
maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya mwanadamu."
Unayawaza yaliyo ya wanadamu. Neema ya Mungu, maneno ya Mungu sio sawa na maneno yetu. Maneno yetu sio yale ya kumbembeleza mke wako ili angalau. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana unajua akinuna sijui siku hiyo itakuwaje. Mnaweza mkalala mzungu wa nne. Hakuna, unaonywa tu. Haleluya. Haleluya. Yaani neno la Mungu tunavyoambiwa ni upanga linapita. Anaambia rudi nyuma, we kikwazo shetani we. Tena anamuita shetani. Hivi unafikiri yule mama aliyeambiwa kwamba siwezi kumpa mbwa chakula? Yaani we Yesu, Mungu anamuita mwanadamu mbwa. Muite mwokovu wa sasa hivi uone. Yaani muite mtakatifu wa sasa hivi mbwa uone. Na ni neno limeandika. Uone shughuli yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anamwambia siwezi yani huyu mama amekuja ana shida. Yesu anamwambia siwezi chakula changu cha watoto kuwapa mbwa. Yaani watoto hao wengine ni mbwa. Vipi kama usingeingia mtandaoni akaanza kumchafua Yesu? Pale hamna mchungaji pale. Mwanadamu wenzio unamhitaji mbwa. Haleluya. Lakini mama yule akamwambia, Bwana, najua hata mbwa wanakula chini ya meza za bwana zao. Haleluya. Imani ya huyu mama akamwambia ni kweli, sisi ni mbwa kutokana pia na uovu wetu. Lakini si hata mbwa nao huwa wanakula chini ya meza za mabwana zao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hekima ya mama huyu, hakuanza kusema kwamba mimi lile kanisa basi. Haleluya. Anakubali. Petro mwenyewe akanywe. We angalia, ujue kwamba Petro alikuwa na matatizo. Petro, yani kama kuna mtu alikuwa changamoto kwenye injili ni Petro. Kakemewa kwa Yesu, akaja na kemewa hata na Paulo, mtu mdogo kabisa. Haleluya. Jiulize umri ambao Petro alikuwa na Yesu, alafu umri ambao alikuja kuwa na Paulo, lakini Paulo anamkemea. Waraka wa Paulo mtume kwa Wagalatia.
Waraka wa Paulo mtume kwa Wagalatia sura ile ya pili mstari wa 11 mpaka ule wa 16.
Wagalatia sura ile ya pili mstari wa 11 mpaka wa 16.
Ndio.
Lakini Kefa alipokuja Antiokia, nalishindana naye uso kwa uso, kwa sababu alistahili hukumu. Kwa maana kabla hawajaja watu kadha wa kadha waliotoka kwa Yakobo, alikuwa akila pamoja na watu wa mataifa. Lakini walipokuja wao akarudi nyuma, akajitenga huko, akiwaogopa waliotahiriwa. Na hao Wayahudi wengine wakajigeuza pamoja naye, hata na Barnaba pia akachukuliwa na unafiki wao. Walakini nilipoona ya kuwa njia yao haiendi sawasawa na ile kweli ya Injili, na alimwambia Kefa mbele ya wote, ikiwa wewe uliye Myahudi wafuata desturi za mataifa, wala si zaidi Wayahudi, kwa nini unawasurutisha mataifa kufuata desturi za Wayahudi?
Hivi we mzee mzima yule Paulo we uliyeanza injili juzi, leo unamkemea Petro. Manake Petro ana majina mengi, ndio huyu Kefa. Unaposikia Kefa ni Petro, unaposikia Simon ni Petro. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Paulo anamuonya, anamkemea Petro, anaambia we Petro, we ni mtu wa namna gani? Yaani habari zako tumesikia, hata Bwana Yesu ulikuwa na matatizo hivyo hivyo, lakini mpaka sasa hata huku sasa. Na ameonywa ni huyu Petro, ameonywa na Mungu katika Matendo ya Mitume sura ile ya 10 kwamba usiwaite watu najisi. Hata watu wa mataifa wamepata neema ya kumjua Yesu Kristo. Lakini huyu Petro anapelekwa na unafiki wake. Akiwa na Wayahudi anataka aonekane kwa Wayahudi mtu mzuri, akiwa na watu wa mataifa anataka aonekane. Paulo akamwambia, sikiliza, acha huo unafiki, acha Kefa huo unafiki. Anamuonya, haogopi. Kwa sababu gani? Ametumwa na Mungu, haogopi umri. Mchungaji wako anapokuelekeza, anapokuonya, jitahidi kuwa mtii. Si yeye, ni Mungu amemtuma. Usiangalie umri wako. Basi kama ni hivyo, kungekuwa kuna wachungaji wanaofuatiwa umri. Maana yake kama kuna watu wenye miaka 40, basi tuhakikishe na mchungaji anakuwa na miaka 40 kwenda juu. Kama watu wana miaka 60, tuhakikishe kwamba mchungaji anakuwa na miaka 80. Kwa sababu gani? Hawezi kumkemea. Lakini kwa habari za Mungu haiangalii umri. Unakemewa tu, unaonywa tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anamwambia Petro, acha unafiki wewe na Barnaba. Tumezunguka na nyie siku zote, tulikuwa tunakula na watu wa mataifa ambao hawajatahiriwa. Leo umewaona Wayahudi, umegeuka, unawaona hao wengine hawafai. Haleluya, haleluya. Ndio maana kuna watu wengine hapa 2023 tulikuwa nao, walivyokuja wa Marekani wakajidai wao ni wa Marekani. Wanakuambia mimi nilikuwa wa Marekani. Wewe ulikuwa Marekani wakati tumekubatiza sisi, tumekufungisha ndoa sisi. Leo unatuambia wewe haukuwa wa kwetu ila ulikuwa wa Marekani. Tumemwacha katika uzushi wake na upotelevu wake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka kutembea katika njia za Mungu, neno la Mungu anasema mwenye kuonywa anaonywa kwa ajili ya njia ya uzima. Kubali kuwa kuonywa, kubali kuwa mtu ukionywa, kuwa mtu wa kusikia. Bwana Yesu asifiwe.